Kuna aina mbili za wajumbe. Kuna wajumbe ambao kwa jinsi ulivyoishi nao miaka miwili mitatu ndivyo ambavyo watakulipa wema, na kuishi nao ndo huko sasa, jinsi gani unajitoa kwenye misiba, kwenye sherehe zao za harusi, kwenye shughuli zao mbalimbali kuwawezesha kiuchumi, wanathamini wanavyoonekana kwenye matukio yao na kutia chochote kitu. Lakini kuna wajumbe ambao baadhi ya sehemu wanaamini sana kile utakachokifanya katika hatua za mwisho, wanaita finishing. Wanasema ile finishing kwao ndo inawasahaulisha yote yaliyotokea miaka ya nyuma. Kwa unaweza ukawa umetenda mema sana kwa wajumbe kutoka mchakato wa 2022 walipokuwa wengine wanagombea kwenye matawi, kwenye kata, uliwasapoti wakashinda ili baadaye waje wakulipe wema. Lakini katika hatua za lala salama, kuna mtu yeye anakuja na 300,000, kuna mtu yeye anakuja na 50,000, lakini wewe muda huo una shilingi 10,000, lakini wanaokuja dakika za jioni wanakuja na mzigo mkubwa. Na wengi wanaoenda na mzigo mkubwa ni wale ambao muda wote walikuwa wamehifadhi nguvu. Kwa wakati mtu mwingine hapa anapambana kuwahudumia wajumbe kwa haya na yale, mtu mwingine yeye kakaa pembeni kama haoni, anasubiri jina lirudi. Jina likirudi anakuja na gia ya juu sana. Kwa huyu anakuwa ashapoteza nguvu kwa sababu muda mrefu amekuwa akiwahudumia wajumbe. Alafu huyu anakuja na finishing yenye uzito mkubwa. Kwa wajumbe wanasahau kabisa yale waliyotendea miaka miwili iliyopita, wanakumbuka yaliyotokea saa 48 kabla ya kura kupigwa. Kwa hiyo kiukweli ni mchakato mgumu sana na kuna sehemu watu wamekula pesa lakini kura wamepeleka kwa mtu mwingine. Kwa wapo wajumbe aina tofauti tofauti. Kuna wengine unawapa pesa wanasema kabisa hizi ni pesa zetu tu hizi, ngoja tuzile, mwakilishi sahihi ni mtu fulani. Sasa hayo kuna maeneo na maeneo, kuna maeneo pesa inaamua ushawishi, lakini kuna maeneo mengine kiukweli watu wametoa pesa lakini bado wajumbe mioyoni mwao walikuwa na watu wao. Kwa sasa mchakato huu ni kama hauna kanuni sahihi, kwa sababu kuna miamba katika baadhi ya maeneo kwenye utoaji wa pesa. Alhamdulillah pesa imetoka kweli kweli, lakini kwenye kuchagua wajumbe wamekuja na maamuzi tofauti. Kwa hiyo tunaweza kusema wajumbe wamesurprise watu wengi sana.
Good morning. Habari za asubuhi.